Hello my good people, what's up everybody? Hope you're doing good, hope you're doing okay. Welcome back to this amazing YouTube channel, Gzebest Funny and Lifestyle. So guys, my name is Glory and karibu sana on this YouTube channel. Is my YouTube channel na tunafanya lifestyle content, yani content zote ambazo zinahusisha maisha. And today guys, wakati naendelea kupakapaka makeup, kujifunza by the way, yeah, mimi bana bado ni mwanafunzi and I'm trying my best ili niweze kuwa nafanya makeup vizuri. So guys, jana ilikuwa ni JP 25 grand finale, yani ilifanyika Tanzania ile harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Nikasema you guys, tupige story kidogo, tupige story. Watu wamependeza. Watu wamependeza. Watu walikuwa wamepania sana kwa sababu ya ile ambayo ilikuwa imefanyika kule Nigeria. So walivyokuja Bongo, kiukweli wabongo wamebaluza msemo wa Uncle T wamebaluza. Tukianza kwa huyo huyo Uncle T mwenyewe, mwanzoni watu walimsema sana na ile nguo yake ya Kinigeria, oh hajapendeza sijui nini. Mimi niliona tu kavaa kama wa Nigeria, lakini wabongo wengi wakawa wanasema oh hajapendeza, anavaaje hivyo na vitu vya namna hiyo, wakawa wanamsema sema. So kaja tena na gauni nyingine. You guys, as you can see, nitakuwa naweka picha hapo za watu ambao ninawazungumzia. Hiyo watu walipendeza sana guys. Lakini twende mbele turudi nyuma. Lavish home of stylish anajiita hivyo. Lavish ni mnoma, mke wa Dasuti. That girl tunampa uhead girl. Lakini watu wengi sana wamependeza guys, watu wengi wamependeza. Lavish hajaangusha kama ambavyo alibaluza kule Nigeria, pia Bongo amekuja kunyoosha vile vile, yani kanyoosha. Ingawa kwa Nigeria nadhani ilikuwa ni better zaidi kuliko alivyovaa kibongo bongo huko. So nimeona watu wengi sana, lakini kwa watu ambao wamenyoosha pia maharusi wetu guys, Jux pamoja na Prisi. Hey, wale watu bwana ni watu wapenda sherehe wamekutana and kiukweli pia walipendeza sana. Ile dress yake ya wedding, yo yo, white dress, alafu baadaye akaja akiwa ametuvalia ile gauni yake ya pink short dress. Wa you guys, after party je? Black dress afu ikawa kama huku chini ina nyavunyavu. Yo, you guys, hivi kuna harusi ambayo itakuja kutokea kama JP? Hebu tuambiane ukweli tu, yaani kuna mtu ambaye anaweza kufikia zile levels? By the way, niliangalia moja kati ya interview ambayo ilikuwa imefanyika, ilikuwa ni Wasafi walikuwa na mmoja, nadhani ni Mchaga OG, alikuwa anamhoji Bahati wa Kenya. Bahati kila siku anasema anaoa, anafunga harusi, anafunga harusi, anairusharusha harusi yake. So alivyoona harusi ya Jux kuna namna imempea pressure. Nadhani Diana atasubiri sana ili ajipange wafanye harusi kama ile. Yo, you guys, kiukweli Jux amefanya watu wajione kama hawana walichokifanya labda kwenye shughuli zao. Sasa hapa nafikiria kwa mtu kama Diamond. Ehe. Diamond alivyo yule, si atajipanga, yani hiyo ndo itakuwa ndo kisingizio chake cha kuto kuoa. Yo guys, twende mbele turudi nyuma, watu waliwaka, ingawa wengine walipata taabu sana, mtu anashindwa hata kula kama Nifa. Nifa alikuwa anahofia sana alivyoambiwa na Jux kwamba naomba upendeze, mdogo wangu pendeza, akawa anahofia hiyo kauli, but amejitahidi kwa uwezo wake. Leo jana ilikuwa ni lazima uwe na bando, either ukose kula au ukose bando, ila watu wengi naona waling'ang'ania kuwa na bando. Kikweli siku ya jana ilikuwa ni nzuri sana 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 kitaifa. Hata leo watu waendelee huko Dodoma, lakini mimi nitakuwekea hapa watu ambao nimeona wamependeza. Wengine siwafahamu kwa majina. Unajua Watanzania kuna watu ambao wanajua kuvaa. Kwa mfano Nana Dolls pia Alipendeza afu anakwambia ile ni last minute. Mtu ambaye nilimuonea huruma ni Shade. Wa? Imagine Shade ameshajiandaa for JP, amejiandaa vizuri kabisa. Guys, msishangae nafanya kitu gani. Nataka tu nibuni kitu hapa. Kuna kitu nishai kupaka, then I want it. Nataka nifanye kama vile nilivyokuwa nimeifanya. So Shade anasema kwamba nguo yake alirudisha kwa fundi kwa ajili ya marekebisho, alafu fundi akachelewa kumrudishia, yani hadi saa 1 anakwambia iko hajamrudishia. Akawa amepost kwenye Instagram yake, ila baadaye nikamwona ameingia ukumbini. Sasa sijui ni ile dress ama akaamua tu kununua dress nyingine, but alipendeza pia, ingawa sio kama vile alivyokuwa amepanga. Dada yetu, dada mtangazaji, mzee wa kumove ambaye alishona bwanga ili awe ana move kule Nigeria, na yeye huku Bongo amevaa huo, kapendeza pia. Na nikaweka pale comment ya joke kwamba sasa mchukua matukio amefunga miguu, watu wamecheka sana by the way, yeah. Lakini ni kweli, si kipindi kile alisema anavaa nguo ile ili awe ana move. Saa hizi mmemforce avae mambo ya UJP. Haya sasa msimlaumu asipo move kwa chukulia matukio kwa sababu kafunga miguu yake. Anyway guys, jana ilikuwa amazing sana. Wewe umependa nguo ya nani sana? By the way, Chioma. Wa! Nilikuwa nazungumzia wabongo lakini wa Nigeria. Jamani, Chioma is the best. We, yule dada yake Peace yule. Ile ni ngoma nyingine ile. Zile sijui ni senyenge, sijui ni vitu vitu gani. Ah, yule dada hatari jamani. Yeah. Watu wamejua kubaluza. Ukisikia kubaluza mibaluzo ndio hiyo. Zuchu. Hiyo guys, Zuchu alipendeza sana ingawa mood yake ilikuwa low, lakini ni mtu ambaye aliwaka sana. I wish yani angekuwa kwenye ile mood yenyewe yani. Yani angekuwa kwenye ile mood yake ile. Da, ingekuwa noma sana, ila alipendeza sana afu alikuwa nyuma nyuma mno yani alikuwa anajiweka nyuma nyuma. Wanajiita nani? Kajala, Uwoya na Aunty Ezekiel. Jina lao nimesahau kidogo. Nitaliandika hapo nikikumbuka. Pia walipendeza ingawa sio kivile. Wolper alivaa very simple but classy. Hiyo. Nani sasa naye Kalikifaruka? Kalikifaruka kutuambia anatangaza utalii wa nyoka nchini. Anyway, aliwaka pia. So mbaya. Ila tuende mbele turudi nyuma. JP 2025 imejua kuleta zile viwango. Yaani watu wamevaa, watu wamedamsh, wamenoga. Au nyinyi mnaonaje watu wangu, eh? Watu wamenoga haswa. So guys, mi kitu ambacho nakifanya hapa nachora chora michoro, nachora chora kidogo hapa na paka paka makeup ili niweze kufanya TikTok challenge. So msishtuke sana, huyu anafanya kitu gani? All in all nilikuwa tunataka niongelee namna ambavyo watu waliwaka. Yeah, by the way, rangi ambazo zimechaguliwa pia Bongo zilikuwa ni nzuri. Yeah. Ukilinganisha na zile mapinki, mabazee ya pinki watu waliyasema sana kwa upande wa wanaume. Ila kibongo bongo imekuwa noma. Hamisa, you guys mmemwona Hamisa Mobetto? Yeah. Paula Kajala. Yeah. Noma. Ah, you guys. Jana ulikuwa ni ukifungua tu hivi ni wow. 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 Yani unaona you just wow wow kama vile ving'ora vya hospitali. So guys, yeah, hiyo ndo update ya kile ambacho kilikuwa kimetokea JP 2025. Mimi na umbea wangu nikaona hapa ninapopaka paka haya madude, wakati na paka paka, let me share this with you guys. Tushare kidogo vistori viwili vitatu kwenye yale ambayo yalitokea jana. Jana Juma Lokole sio alisusa, I don't know, kutupostia story, lakini nahisi angeweka jitihada zake pia ingekuwa noma kama ilivyokuwa ya Nigeria. Yani nikaona kila kupita kwa Juma Lokole kimya, kila kupita kwa Lokole kimya, ila Zuma udaku Mabloga wengine Zuma Udaku, Kalima Story mmetisha. By the way, Diana Bahati nilikuwa na expect atapendeza zaidi ya vile alivyovaa. Bespoke mbona katuangusha hivi jamani? This time Bespoke sijui ndo anayemvalishaga Diana. Nguo zote ambazo anavaaga Diana ni noma, ila kwenye hii hapa ambayo alikuwa anatakiwa apendeze zaidi hajawaka kama vile ambavyo tulikuwa tuna expect D Nation ama watu ambao tunawashabikia, watu ambao tunajua uwezo wake kwenye hiyo sekta. Yani design fulani alituangusha. Yeah. Ama mnaonaje watu wangu? Unaweza ukaweka comment yako hapo. Diana Bahati alipendeza sana. Okay, alipendeza lakini unajua ile mtu unavyomu expect kwamba ni atavaa, yani ataua. Ni kama Chioma, unaona yule Chioma tumemu expect big na alichotuletea ni kitu big yani. Huna cha kumlaumu nacho, ni noma. Umeona? So, yeah guys. Hivyo ndo namna ambavyo mambo yalikuwa yameenda pale kwa kina Chioma. Sasa hivi naona harusi imeisha. Wabongo turudi kwenye majukumu yetu ya kitaifa.
You in the morning. Show me there's nothing fake to me